Siku ya mtoto wa Afrika oye! Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kwa ajili ya sisi wote tulioko hapa, kwa upendo, kwa rehema, kwa kutujali kila wakati. Mwenyezi Mungu kutupatia afya njema na uzima hadi tumeweza kukusanyika hapa leo tukiadhimisha siku muhimu kwenu, siku ya mtoto wa Afrika, ambapo ikiwa ni kumbukizi ya mateso, ya mauaji, ya ubaguzi, ya unyanyasaji, ya udhalilishaji ambao ulifanywa na watoto wa Kiafrika kule Afrika Kusini. Lakini pamoja na miaka yote 48 kutoka mwaka 76 tumeuona mtoto wa Afrika bado akiwa kwenye dimbwi, katikati ya msiki mnene, kwenye kiza kikubwa cha mateso, cha unyanyasaji, cha uonevu. Na ujumbe wa mwaka huu kwa kweli umekuwa ni ujumbe mzuri sana unaosema elimu jumuishi kwa watoto, uzingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Kwa hiyo leo ni siku ya muhimu kwenu, na sisi wengine tuliokuwa kwenye maeneo haya ya kiutawala kumsaidia rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tumekuwa tukiishi, tumekuwa tukiona, tumekuwa tukishughulika na kero na changamoto na mateso wanayopitia watoto. Kwa hiyo wakati tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, lazima tukubaliane mambo muhimu. Cha kwanza, tukubaliane kwamba kwenye mazingira yetu haya tunayoishi, tunayokaa, tunayosoma, tunayofanyia ibada, tunayosafiri, mtoto wa Kinondoni bado ana changamoto kubwa. Anakumbana na changamoto kubwa ya namna ya kusafiri, anakutana na changamoto kubwa ya uonevu wa kingono, na huu ndio umeendelea kuwa mkubwa sana. Ubakaji, ulawiti, kipigo kwa watoto, na kwa baadhi ya wazazi swala la lishe kwa watoto, wamekuwa hawapatiwi lishe vizuri hawa watoto. Kwa hiyo tukubaliane hapa kwamba mtoto wetu katika wilaya ya Kinondoni bado ana changamoto na bado tuna kazi kubwa ya kuendelea kuhakikisha tunaendelea kumtetea mtoto wetu wa kike, mtoto wetu wa kiume, ili aendelee kuwa salama zaidi. Kwa hiyo watoto lazima tuendelee kuwapa nafasi ya kwanza, na ili tuweze kama serikali kuwapa nafasi hiyo vizuri, ni vyema watoto pia mkatusaidia serikali kutupa taarifa ya wale wote wanaofanya vitendo visivyopendeza kwenye macho ya sheria, vitendo visivyompendeza Mungu, vitendo visivyompendeza na shetani. Mtupe taarifa, tena mtupe taarifa kwa haraka sana. Na katika hili niwashukuru sana wadau mbalimbali ambao wameendelea kufuatilia matukio ya uonevu na unyanyasaji na ukatili kwa watoto kama wenzetu wanasema UJATA na makundi mengine, na tuombe jitihada hizi ziweze kuendelea, na mkipata tu mtoto anaonewa, mtusaidie kutupa taarifa kwa haraka ili tuweze kuchukua hatua, kwa sababu shida kubwa ambayo tuko nayo sasa hivi sio usimamizi mzuri wa sheria, hasa kwenye wilaya yetu ya Kinondoni, sio kuchukua hatua. Shida ni kupata taarifa sahihi, tena kuipata hiyo taarifa kwa wakati. Kwa hiyo kupata taarifa sahihi na kwa wakati ni jambo la muhimu sana, na katika hili watoto pia tunawategemea sana. Ukiona mtu mzima, kijana wa bodaboda, kijana wa bajaji, kijana yule anayetengeneza chips pale, pengine dereva wa gari la shule, mzazi wako pale nyumbani, Jirani anafanya yale matendo ambayo unaona haya kama ambavyo tumefundishwa ni mabaya, yenye dalili ya kulawiti, ya kubaka, ya kukunyanyasa, usikae, paza sauti, nenda kwa serikali ya mtaa, nenda hapa kituo cha polisi kilicho karibu, zungumza na sisi, tutakuja haraka sana tuweze kuchukua hatua.